Jitahidi tumalize hili jengo na mfuatilie hayo maeneo ambayo mnadhani yana shida ili muweze kuyatatua. Hii liwe funzo kwetu namna tunavyofanya majenzi yetu. Hii njia mnayoichukua ni njia ngumu kidogo kwenye kumaliza miradi. Tutafute mafundi wenye uwezo ndio waweze kufanya hii kazi. Msipokuwa na mafundi wenye uwezo, madhara yake ndio haya. Fundi anadai milioni 51, kazi imesimama. Angekuwa fundi mkubwa, milioni 51 haiwezi kumfanya asimame kazi. Lakini pia kwenye kununua vifaa itakiwa ule mwanzo, kwa sababu nyumba hizi kama mmeamua kujenga kwa force account, ijengeni nyumba chini, kila kitu nunueni. Kwa mnabaki mnatafuta hela za kuwalipa vibarua tu. Simenti mnayo, nondo zote mnazo, kila kitu mnacho. Kwa sababu kama mnanunua vitu kwa nusu nusu, maana mmefika mmestuck, mfumo umefungwa, mmestuck, lakini nondo ambazo ni za muhimu hazipo. Nondo zingine zipo. Kwa hiyo maana yake ni namna mlivyokuwa mnanunua, hamkununua kwa kujipanga. Kwa sababu isingewezekana tuna nondo zingine, zingine hazipo. Nadhani kwa nini nondo zingine hazipo, zingine zipo? Hii imekuja kama ni wazo imekuja baadaye, ama mlijua tutahitaji hizo nondo. Kwenye hili la mfumo linahitaji tutumie akili kidogo. Maana yake wakati tunanunua hii vitu vingine, tungenunua kila kitu, mfumo ulikuwa wazi. Leo tungekuwa hatuna shida. Kwa wenzetu wa manunuzi, wenzetu wa engineer, mnatuangusha. Ukiamua ukiwa na majenzi makubwa kama haya, jengea chini. Ukisema nijenge floor kwanza ya chini, utulie. By the time unataka kupanda, mfumo umefanyaje? Umefunga. Inakuchelewesha. Na watu wanahitaji hii huduma, hiyo ofisi tuimalize. Mjipange, mfumo utakapofunguka, kila kinachotakiwa hapa tununue. Ili sasa tubaki tunashughulika na nini? Na kutafuta fedha ya nini? Ya kumlipa fundi pamoja na vibarua ili tuweze kujenga haraka. Sababu lazima hili jengo nalo tulimalize before mwezi wa 6. Hatueleweka tufike mwezi wa 7 hatujamaliza hili jengo. Lakini naamini tungeweza kununua kila kitu tungemaliza. Kwa sababu wenzangu hampredict matatizo ya mbele, mnaenda mnavyotaka, business as usual. Hapana, tubadilike. Lazima tubadili utaratibu wa kufanya kazi ili miradi yetu iende haraka. Hatutaweza kuvumiliana, hii hapana. Unajua wananchi hao huko wanajua serikali yao imeleta fedha, si ndio? Wanachotamani ni kuona miradi, sio? Tusipoimaliza sisi ni tatizo. Wananchi lugha ya mifumo hawaijui. Sisi sasa viongozi tunakaa ofisini, tutafute njia bora ya mfumo. Hata ukifunguka kwa siku 3 uwe umetatua matatizo yako, lakini utaweza tu kama umejipanga. Kama hujajipanga, ni kweli siku zote utakuwa mifumo inakuta barabarani, huwezi kuendelea. Hii kazi ni muhimu sana, tumalize ofisi hii. Tujipange, tumalize hii miradi.